Nilikuwa nimekuuliza, je, masharti yanayoongoza usimamizi wa shule yanapaswa kusawazishwa? Je, masharti yanayoongoza usimamizi wa shule yanapaswa kusawazishwa? Hebu tuangalie baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa hapa. Kuna mmoja anasema akili ni nywele, sasa akili inyolewe. Nadhani huyo anachangia ile swala la shule ambazo wanasema wanafunzi wanyoe nywele kabisa, kama mojawapo ya masharti yanayosimamia uongozi wa shule hiyo. Hebu tuweze kuangazia zingine. Kuna mmoja anasema mnayosema ni kweli, kwangu mimi napenda waadhibiwe kwa kosa ambalo mtoto amefanya, lakini wasimuumize. Ningependa kuwe na mwongozo wa kuadhibu wanafunzi. Mwingine Patrick Konde kutoka County 001 anasema sheria zingine haziko sawa, kama mwanafunzi kufukuzwa shule kwa sababu ya kuhudhuria mazishi hata kama ni mzazi wake. Roland Amuhoi kutoka Luanda anasema je, mtakubalia wavulana kuja shuleni bila suruali ati kwa sababu hiyo ni umaskini na haizuii kusoma? Shule ni lazima watoto kuwa sawa wote, sababu za kidini ziwafanye wenye dini wafungue shule zao za kidini. Mwingine anasema watoto na walimu wawe kitu kimoja, wakubaliane, sheria ni moja. Hiyo ndio maoni yangu. Mwingine anasema Herbert Mwazi kutoka Voi, sheria shuleni ziwe moja kote, kiboko kirudi, mwalimu akiadhibu ni lawama, akijaribu kurekebisha pia ni lawama. Suluhisho, mzazi aitwe aje na mwanafunzi shuleni, mzazi amwadhibu mwanaye yeye mwenyewe ili kuondoa lawama na kurekebisha nidhamu shuleni. Mwingine anasema walimu hawana ulinzi, wanafunzi wanalindwa lakini walimu wanateswa, watoto wamekuwa wakaidi. Wiki jana nimeshuhudia wanafunzi wa shule moja ya msingi ya umma wameingia kwa makazi ya walimu saa 2 usiku na kumpiga mwalimu kwa rungu shingoni na kumuumiza eti kwa sababu huyo mwanafunzi alikuwa amepewa adhabu na huyo mwalimu ya kupiga magoti dakika 5. Naam, ndio masuala ambayo yanaibuka, na sio tu sheria kuhusiana na jinsi wanafunzi wanavyoangaliwa, lakini huyu mmoja ametaja kuwa pia vile ambavyo walimu wanavyoongozwa. Jasper.
Naam, kwa kweli kuna mtazamaji hapo, sikumbuki jina lake, anasema kwamba kiboko kirudishwe shuleni, alafu pawe na sheria ambazo zinadhibiti kuadhibu mtoto. Nadhani kwa kweli ana hoja kwa sababu kuna baadhi ya tabia ambazo zitarekebishwa kwa kutumia kiboko. Nadhani hata ushawahi kupata na watu wanakuambia wallahi, kama si kiboko singekuwa mahali ambapo nipo sasa hivi. Nadhani ndo anazungumzia kwamba sheria ziwepo kuweza kuangalia kwamba hakuna mwanafunzi ambaye anamuumiza, anaharibu maisha yake. Naam.
Na kuna hili swala la dini ambalo pia kuna mtazamaji mmoja ameliibua hapo, ambapo kama hufurahii dini ya shule fulani basi uende katika ile shule ambayo iko na ile dini ambayo unaweza kufuata. Lakini kuna shule ambazo ziko na hadhi fulani ambayo kila mtu angependa kwenda kwa shule hiyo. Sasa kukiwa na vizingiti kama vya dini vinamwathiri vipi yule mtoto ambaye angependa sana kufunzwa katika shule hili, Evelyn?
Unajua, kabla tufikie sasa mtoto mwenyewe kwenda kwa hiyo shule na kuelezewa ati hao wamekataa, hao wamefanya, hiyo ndio itadhuru ule mtoto. Lakini sasa sisi wazazi mara mingi tukitafuta shule, unajua ukishaipata ndio sasa unaelezea mtoto. Hii mambo mazungumzo mashule tofauti tofauti, kama mimi nilikuwa nimesoma shule ya Kikatolic. Na uzuri sasa mimi nilikuwa Catholic, kuna wale walikuwa SDA, Protestant, walikuwa nini, lakini hii shule ni mission school. Sasa kama iko mission school iko na zile rules. Mimi mzazi ukienda kutafutia mtoto wako kuna ile maneno imekuwa outlined pale.
Unajua kuna misa asubuhi, wakati huu ni wakati wa Kwaresma, kwa hivyo kutakuwa na njia ya msalaba jioni.
Na ya kuna nini ya kwa sababu wewe uko desperate kupata shule, sijui uko nini, kuna kitu kingine umeangalia pale hujatilia haya ingine maanani. Sasa unapata umeshatia sahihi pale, hata uko sawa, unakuja mtoto wako ako sawa. Sasa hapo tena inarudi tena kwa wazazi, sababu sisi ndio sio uangalifu. Tunafunga macho kwa yale mambo wameandika chini, zile rules zao, masharti yao, unapuuza na yao yako chini yameandikwa na umesaini. Sasa mimi kwa maoni yangu, kama umesaini pale na umesoma, Mbona we mwenyewe ufike pale utake kugeuka tena? Sababu ameshakwambia mi hii ni Catholic school, hii ni nini, kwa hivi sisi tunafanya mambo zetu hivi. Unaona?
Lakini Jasper, kuna watoto ambao wanaenda sawa kama anavyosema, umeangalia ukaambiwa haya ndio masharti na ukakubali, lakini pia katiba inapatia kila mmoja haki ya kuabudu.
Naam. Naam.
Haitakuwa unamchanganya huyu mtoto kuwa upande mmoja taifa lake linasema kuwa ana haki ya kuabudu, lakini akifika shuleni anaambiwa hiyo haki ya kuabudu inazuiwa na masharti fulani.
Naam. Naam, kwa kweli Mashirima, mbali na katiba, hata katika taifa letu la Kenya sasa hivi tunafaa kuwa na utangamano wa kidini. Na nadhani hizo ni baadhi ya tabia ambazo zimepitwa na wakati, kwamba hii shule ni shule ya Katoliki, kwa hivyo hatuwezi tukaruhusu Muislamu pale. Nadhani hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanakwaza juhudi za baadhi ya watu kupata elimu. Nitoe mfano wa pale ninakofunza Light Academy. Pale kuna Waislamu, kuna Wakristo vile vile pia. Sasa kwa mfano wakati wa kuomba, yule tutamuita mwanafunzi Muislamu aombe, mwanafunzi Mkristo aombe, na kuna huo utangamano. Lakini hii hali ambapo wanafunzi wanalazimishwa kwamba hii ni shule ya Katoliki kwa mfano, kwa hivyo lazima uende misa na huyu ni mwanafunzi Muislamu, nadhani hilo ni jambo ambalo limepitwa na wakati. Panafaa kuwa na utangamano wa dini mbalimbali. Isije kwamba wanafunzi wengine wanaona hawa ambao ni kwa mfano Wakristo labda wanaanza kuwa na ile wanasema discrimination attitude mbaya. Nadhani ni jambo ambalo limepitwa na wakati. Panafaa kuwa na utangamano wa kidini.
Naam. Naam, Evelyn, tukizungumzia sheria zinazo pia simamia walimu, je, kuna wakati ambapo tulikuwa tunataja kuwa kuna walimu ambao wataenda shule wakiwa labda wana matatizo yao. Kwa hivyo mtoto akikosea, kuna jinsi ambavyo unaweza kumwadhibu ipite kiasi. Je, kuna mwongozo ambao pia unaangalia huyu mwalimu yuko katika hali gani anapotangamana na watoto?
Hiyo hakuna. Ndio sababu unapata visa kama hizo hizo zenye ati mwalimu amegonga mtoto wa wenyewe amefariki. Sababu unajua hawa walimu ni binadamu, wako na stressors mbalimbali, kuna stressors ya familia, labda alienda kuomba loan, watu wamechukua vitu zake zote kwa nyumba, na yeye hapa principal ako on the case, lazima uingie ufunze watoto wa wenyewe. Unajua masharti ile imewekwa pale, lazima uingie ufunze ndio ulipe mshahara wako mwisho wa mwezi. Sasa hao walimu wako na maneno yote. Sasa unajua kuna vile sisi tunaangalia mwalimu kama, yani kama wewe ni mwalimu, haya mambo yote unafaa kujua vile utatatua maisha yako, vile utafanya mambo zako. Cha muhimu upatikane pale kwa class. Lazima wawe na department yao pale kazini. Anaweza kuwa amefika kazini lakini anasema niko na vitu najaribu emotional disturbance, nataka kutatua kidogo, nimewapatia assignment wafanye. Anaweza enda akae pale ama akae kwa staff room ama ape mwingine, wasaidiane walimu kwa kuelewana. Lakini sasa unapata hao kuna ile blanket rule 8 to 4, siku hizi ni 8 to 4, 8 to 4, enda ukafunze, enda ukafanya nini, ile blanket without kuconsider huyu anaenda through nini. Like, juu hakuna mtu mwenyewe hana stress, lakini kuna zile extreme zinataka attention ili usiende kuleta sababu zingine tena zilete shida kwa class. Sasa hakuna hiyo system kwa mashule.
Kuna mmoja hapa anasema, Mashirima, the purpose of a given hairstyle, clothing, etc is uniform. Unless we want to scrap uniform, this issue of what this or that affects performance is baseless. Hata police na nurse etc wanavaa uniform na pia sharti wakae na mtindo fulani wa nywele. Wanafunzi hawa tukuaje? Na hakika hii hawaisaidii kuzoea mitindo kama hiyo. Lakini kuna wakati ambapo nadhani ilikuwa mwaka jana kama sijakosea, ambapo mwaka wa 2018 mwezi Julai kulikuwa na pendekezo kutoka kwa muungano wa wazazi na Wizara ya Elimu kuwa shule zote ziwe na sare moja, na watu wakakataa. Wakasema kila shule ina uniqueness yake. Mbona kila shule iwe na uniqueness yake kuwa tusiwe na sare moja, lakini ikifika kwa mwanafunzi kuwa na uniqueness yake tunakataa?
Naam, hilo wazo lilikuwa la katibu katika Wizara ya Elimu na nadhani lilipingwa sana kwa sababu ambazo, kwa mfano, kuna wengine walisema iwapo sare zote zitakuwa ni sawa, basi kuna mwanafunzi wa starehe ataenda Alliance Boys aingie huko ndani afanye mambo yake atoke.
Jasper. Sana.
Kuna mwingine, yani kulikuwa na maswala mengi tu.
Ningependa kujibu huyo ambaye anasema kwamba sijui lazima tuwe na usawa na nini. Ukiangalia baadhi ya mataifa ambayo yanaendelea ambapo tunataka kufika pale, nadhani hata haya masuala ya sare hayapo. Kwa hivyo nadhani katika swala hilo nasema it is really a non-issue. Sare tudumishe. Alafu kuna swala ambalo lilikuwa umezoa kwamba sheria itungwe kwamba mwalimu ataingia darasani vipi, labda amegombana nyumbani na mkewe na wanawe, alafu akuje shuleni. Sidhani kwamba kutakuwa na sheria kwa kila kitu. Kila mwalimu atungiwe sheria. Nadhani mwalimu ni mtu ambaye amekomaa, amefunzwa. Kwa mfano, ndio umekasirika kutoka nyumbani, lakini ukikutana na wale watoto wengi watasema ni malaika. Yani assume kwamba kuna kitu ambacho kimefanyika unapowafunza wale watoto. Kwa hivyo nadhani inakuwa ni ile wanasema professionalism kitaaluma, alafu vile vile pia kwamba huyo mwalimu amekomaa.
Edwin Kimweri anasema kusema kweli dread si vyema kwa mwanafunzi, zinaashiria roho chafu. Anasema kama wavutaji bangi na roho ya Mungiki na Al-Shabaab. Lakini kuna watu wengi ambao wamebobea katika fani mbalimbali. Wakili Bobby Mkangi kwa mfano alikuwa katika ile kamati ya wataalam waliounda katiba na yeye ana dread, kumaanisha kuwa tunajaribu kuambia watoto kuwa mtu kama huyu utaalamu wake hauko sawa kwa sababu ya nywele zake. Evelyn.
Unajua sisi bado ni developing country by the way. Kuna vile huwezi jua hata mtu ndiye afikie kuweka hizo dreadlocks yake, maisha yake, environment yake imekuwaje akiwa mdogo, labda amekuwa nje nje, whereby hakuna in developed countries ukiwa una mix na watu vile unaonekana, hiyo ni biashara yako, unaona hata hakuna uniform, hakuna nini. So hizo ni extremes. Unajua kama kwa class tuseme wanafunzi wako 30, so unajua bado ni uniqueness kwetu in developing country, bado inaleta uniqueness of a person, sababu unapata class lesson ya 40 ama 50 utapata ni mmoja ako nayo. Kama ni jambo la kawaida na tumeembrace hiyo dreadlocks, utapata watu kama 10 15 wako nayo. Lakini utapata ni mtu mmoja, inamaanisha this a new idea. It's a new idea sababu watu wengi waje embrace bado. Sasa ndio mimi nasema bado hatujafikia hapo. Sababu kuna watu wengi mimi najua hii time ya terrorism, hii radicalization and stuff, walikuwa wa youths wengi walikuwa na dreadlocks. So nikienda nikiwakuta wakati mwingine, sababu huzungumza na youths mara mingi sana, unapata wanavaa, I don't judge them, wanavaa wanafanya vitu, unajua wanakuambia tu mbona unataka kuonekana hivyo, sababu unajua amefanya hivi. So unamuuliza mbona wewe unataka kuonekana hivyo, inakufurahisha? Unajua unataka kujua shida ni gani. Waliniambia, so the next time unapata amenyoa, namwambia hata unakaa handsome, sijui unakaa vizuri, unakaa clean. Alafu ananiambia, oh, madam, hii nililazimika sababu kukitokea tu fujo mahali tu niko watu wakimbie, mwenye atashikwa ni mimi wa dreadlocks. Sababu wananiuliza sasa, mimi ndio nitakuwa suspect, nitakuwa pale, nitasumbuka siku mbili tatu, ndio nitatolewa sababu tu ya dreadlocks, niliona staki shida. So inamaanisha dreadlocks ni jambo mpya kwetu, wacha tu polepole tu labda wakati mmoja tutaanza kuiangalia kitofauti. Wengi wetu out of 10 kama 6 wakiangalia positively, wakiangalia dreadlocks positively, tutakuja kufika hapo, lakini kwa sasa tuende tu mwendo yetu polepole kidogo.
Kuna mmoja hapa anasema hizo sheria za kunyoa nywele zinafinyilia shule za Mkenya wa kawaida tu, maanake zile shule za watoto wa matajiri wanapewa freedom ya nywele zao vile wanataka kuziweka. Nywele haisomi, wakinyoa wote kwenye masaluni watapata ajira yao wapi? Mwingine anasema mimi nachangia kuwa sheria zitimizwe kulingana na shule binafsi. Sababu ni kuwa hata pale kwa familia tofauti kuna sheria tofauti kulingana na uwezo. Swala kama la kunyoa, mimi mwenyewe nilisoma nikiwa na nywele na nilifanya vizuri licha ya kuwa nilikuwa na nywele. Lingine ningeomba walimu wawe na urafiki kwa wanafunzi, hilo ndio muhimu. Na nadhani pia swala ambalo limeibuliwa na mwalimu Mzalendo Baraza ambaye ametaja kuwa yeye haungi mkono kuwa sheria ziwe moja kwa shule zote.
Naam. Naam. Naam.
Pia wewe unamuunga mkono?
Anamunga mkono kabisa kwa sababu kuna baadhi ya masuala ambayo yapo katika shule fulani na hayapo katika shule fulani.
Kwa nini?
Kwa Kiingereza tunasema kuna ile uniqueness of a school. Kwa mfano kuna hizi shule za kimataifa zinaitwa IG schools, ambapo wazazi labda wana falsafa tofauti ya jinsi mtu anavyotaka kuvaa.
Na nadhani pia hizi shule za binafsi, the private schools, baadhi kuna swala la ni kama willing buyer willing seller. Unaenda kule kwa sababu kuna hizi sheria ABCD. Kusema kwamba tuwe na sheria moja katika taifa la Kenya, hilo ni swala ambalo haliwezekani katika sekta ya elimu. Education is
Shikilia tu hapo hapo mwalimu. Edwin kutoka Kisii ametupigia simu. Hujambo Edwin, tueleze mchango wako kuhusu mada yetu ni upi? Na mpole sana Edwin, naona tumechelewa kidogo. Ulikuwa unasema education is?
Education is dynamic. Huwezi ukawa na sheria moja. Ndio maana hata wakati fulani utapata mwaka huu kulikuwa na hii sheria imebadilika kutokana na mabadiliko mbalimbali. Kwa hivyo kusema kwamba tuwe na sheria moja, hilo ni jambo ambalo kwa kweli haliwezekani.
Lakini kirejelea swala la kuweza kumpatia mwanafunzi nafasi ya kuwa unique. Wakati ambapo Jaji Mkuu mstaafu Daktari Willy Mutunga alipokuwa anahojiwa, akaulizwa kile kipindi chake kilichoko kwenye masikio, herini aliyokuwa nayo, kama angeitoa iwapo angepata ile nafasi, akasema heri mkae na kazi yenu, na watu wakamsifu.
Naam.
Jaji Mkuu David Maraga pia akaulizwa iwapo ungehitajika kuja kazini Jumamosi utakuja? Pia naye akasema kama ni lazima nifanye hivyo basi kaeni na kazi yenu, na tukawasifu hawa wawili. Mbona hatuwapatii wanafunzi swala hilo, ama tuko na double standards?
Si swala la double standard. Mimi nadhani kwamba hapa kuna maswala maalum mbalimbali. Umezungumzia kwa mfano swala la dreadlocks alafu na kutia stud kwenye sikio. Tuelewe utamaduni wa Mwafrika kuhusu haya mambo. Baadhi ya vijana kwa mfano ambao wanavaa dreadlocks, ukimuuliza mbona unavaa hivyo, atakwambia labda niliona Vybz Kartel amevaa, niliona labda katika nyimbo fulani, kwa hivyo na mimi nikaanza kuvaa. Hana sababu, hajajielewa.
Hana sababu.
Mtoto huyu ni mdogo kiasi kwamba anafanya jambo kwa sababu anataka kujinasibisha na mtu fulani. Lakini ukimuuliza kwa mfano Willy Mutunga mbona anavaa, ni mtu mzima anaelewa ni kwa nini. Bobby Mkangi pia anavaa hizo dreadlocks kwake anajua ni sababu gani. Lakini hawa vijana ukiambiwa kwamba vaeni dreadlocks, watakuja nazo na hawana sababu ya kuvaa.
Sababu mwingine pia ashavaa.
Nitakupatia nafasi uweze unaweza kuendelea.
Yeah, nataka kuzungumzia jinsi vile ulikuwa unasema mbona hawa watu walikuwa na wasifu. Unaona hawa ni wawili. Unaona tunapeana example. Jaji mkuu huyo tunaongea tu juu ya Maraga na huyu stud Willy Mutunga.
Daktari Willy Mutunga.
Sasa unajua hao ni wawili. Ukianza kupatiana fursa, ukianza kupeana window ati mtu anaweza fanya vile anataka sababu hao wamefanya vile wanataka. Kumbuka shule moja tuseme shule tunaongea tunazungumza ile shule iko na 15 1500 students. Hebu imagine what hao wakuleta hizo dynamics zao. Hiyo itakuwa shule ama itakuwa soko? Haitakuwa shule. Ndio sababu kwa shule lazima kukwe na ile uniformity. Sababu ukianza kusema kila mtu hivi, unajua hao ni professionals. Sababu nisipofanya hii kazi kuna vile nitafanya hata nitafungua yangu. Lakini sasa hii ni shule. Sasa tukianza kuwapatia fursa au to have their own uniqueness, haitawezekana. Sababu hebu imagine hawa 15 wote wametoka different parent, different background, different everything. Sasa wakuja hapa with their uniqueness, you embrace their weakness. That will be a madhouse. Na alafu hii mambo ya discipline hii mambo ya rules ati ziwe uniform, hiyo nayo haiwezekani. Ile kitu tu ministry ingefanya, inachagua mambo ya discipline, how to discipline a child in school. That is the only thing that can be outlined how. Hizi vitu zingine, each school I think has some kind of things like religion, things like discipline, they can just be addressed, especially discipline. Hiyo ndio inaleta hiyo mambo mingi. Religion na discipline, mambo mawili.
Naam.
Haya yengine wacha hizi shule sababu shule za umma na shule za ubinafsi ndio maana unalipa pesa mingi kwa hizi shule zingine. Huwezi niambia zile rules zimetoka hapa kwa shule ya umma alafu hii ingine ya private ati zinaweza kuwa na maja, haziwezi zikakuwa nayo. Sasa ile tu mambo anaweza kuangazia ni kupea walimu guidelines of discipline, guidelines of dealing with the religion dynamics. Yeah.
Naam, asante sana Evelyn.